Wawe mbwa gani unaitamba mtaani kwangu mida hii? Wawe chula gani ambaye sheria zangu mimi uzingatii? Wa kigodoro mwisho saa 6 saa 4 wenzio hapo kwa mama zao wananyonya. Wawe nani? We ngwele au nani?
Naomba nisaidie.
Umeambiwa hapa tunatoa misaada, shirika la misaada ile, usio? Nini sasa? Sasa nisikilize. Kwanza una nini hapo?
Sina chochote kila.
Una chochote au sio? Chochote kitu wewe unacho. Afu biashara makubaliano. Sasa sikiliza, wewe chochote una, unanisaidia nini mimi? Mimi nataka nikubake. Unaionaje?
Nibake ndiyo sawa. Nibake niue. Niue. Yaani kwenye maisha yangu nimechoka. Kama inawezekana niue. Nibake nifanye kila kitu unachoweza. Niue basi niue.
Oh, chula, emtulie kwanza. Wawe mshamba. Wambao kunikolomea. Wao umetoka wapi sasa hivi? Unaelekea wapi?
Nyumbani.
Jua kuna maisha yangu mimi siye kukutana na watu wanatia imani kama wewe ujue. Yaani wewe umetia imani ni mpaka imeniingia. Sema nyinyi vide mjao. Mnazurura sana usiku, mmeshatoka kwa mabwana zenu huko pekupeku. Sasa sikiliza, wewe kwenu si unapajua? Unapajua kwenu? Kwenu wapi? Kwenu huko sio? Baridi, jichenge kwenu. Alafu siku nyingine tumia akili kabla ya kufikiri. Kati ya kuku na yai kipi kimeanza? Tembea njia ile pale. Mimi nimetoka huko huko alafu kupo salama tu. Wafutika basi vipi tena unaenda kukaa hapa, nataka kutilia huruma.
Naogopa, naomba unisindikize.
Oh, umeanza tena kudekea wauni mwanangu, yaani wewe kama unielewi, yani kama una dalili za uchizi au sio? Oh, sikiliza. Oh, njia ile pale nimekwambia, narudia tena nimetoka huko huko kupo salama, jichenge basi.
Nisaidie, naomba unipeleke nyumbani.
Oh, nataka mimi nikusaidie. Poa, mtaa mimi nimepoa siku hizi. Yaani unaona naomba mimi msaada. Basi sio swala. Mbona si hivi au sio? Baridi, fungua jalamba tuondoke nikupeleke. Kipala konde. Toto mafuta ya kula. Wafungua jalamba tuondoke nikupeleke kwenu babu. Nyinyi ikifikaga usiku vile kama nyinyi mnajifanyaga vishawaru mmepagawa nyinyi, si ndio? Tembea sasa, unamwandafia nani? Au unasikia baridi nikupe koti? Itakuwa mwanzo na mwisho. Siku nyingine ukitembea usiku nikikukuta na kubaka. Zuia.
Amshi.
Chana nayo hiyo. Fungua jalamba tuondoke na wahi kuvuta.
Madosi, sijawahi kuona mwanamke mpumbavu kama wewe. Mwanamke huna akili, mpumbavu kama wewe. Inawezekana ni mwanamke
Mume wangu, unanilaumu bure tu.
sijapenda tabia yako hata mara moja. Mpumbavu wewe.
Lakini mume wangu, mimi unanilaumu bure tu.
Sio yule. Kaa kimya. Nampigia Feti simu alipokea mimi? Simu yangu apokee Feti. Sasa nisikilize. Kuanzia leo hii Feti simuhitaji nyumbani kwangu na kazi basi. Na endapo mwanangu atapata tatizo lolote, wewe na Feti mtawajibika. Pumbavu.
Naona kabisa kinatokea, kila nikipendacho naona kabisa kinapotea.
Ah. Kumbe mtoto unakaa kunu mchongo wa maziwa uongo.
Asilimia za uhai zinaenda kidogo kidogo, upendo bado naudai, sio therusi, nusu, sio robo.
Mchongo wa kubadilisha mboga bakuli mchele au sio? Da kweli wakishua. Tunajua. Haina kubahatisha kama show za kubeti. Hapo wenyewe nenda ndani kwenu ishakuwa usiku, usikae nje tena utaita noma.
Sijui mapenzi, sijui furaha, sijui, sijui najionea karaha.
Baridi hizo, asante asante kwasi au asante nini, nenda ndani. Hapo wenyewe umenikuta na roho ya Kiehova, wewe ungenikuta metekasi yangu. Usoni kama mgongoni, yani flat.
Shikamoo baba.
Wewe umetoka wapi usiku? Umetoka wapi usiku huu? Huyu nani? Nakupiga bao sasa hivi. Huyu nani?
Ah, mzee. Nini sasa mbona depo za kishamba? Wewe unataka kuuliza mwanao je?
Kuja kuuliza mwanangu afu unaniuliza swali.
Sasa vipi hizo kwanza mbona kama Oh, mimi wa mzee ujue.
Baba. Baba.
Oh, mzee mkono unaniumiza ujue.
Sikiliza.
Oh, unaniumiza mkono.
Wewe si muuni, si ndio?
Baba mwachi.
Hebu tulia na tupiga.
Oh, mzee.
Sikiliza dogo. Kwa hiyo ni muuni, si ndio?
Ah, mzee. Oh, unaniumiza mkono ujue. Ah, oh, mzee unaniumiza.
Baba, baba wewe mimi kanisaidia.
Ah, mzee. Ah.
Siku nyingine ukija hapa na hapa ipo.
Au sio?
Wewe nenda.
Kwa mzee uneti ugaidi uongo. Unataka kuona roho za watu au sio? Unataka kujua kama sio wanyama au sio wanyama? Asa mzee, kumbe una maduka ndio maana unaota kitambi. Na ndio maana mimi oh, mzee katoka na mamba afu mtaja uvuka achukulia baridi. Oh mzee, mimi maisha ya kiuni na najua na maisha ya kiuni na hawezi. Sasa uko umetaka maisha ya kiuni sasa. Na mimi nitaishi maisha ya kiuni sana leo sasa. Mimi namrudisha mwanao salama ananichukulia poa uongo. Unaona katabu na taugu mboga kumi na unapoa au sio? Una bahati mwanao kanikutana na roho ya haleluya. Ila mwanange nikutana na roho ya Kigadafi leo. Oh, kumbe ndio maana watu wenye wema wote hawafanikiwi. Oh, mzee usinichukulie hivyo ujue, usinichukulie. Oh, usinipimie.
Haya. Mimi sikuwa nataka niue mtu. Ningempiga sama mtoto watu sasa ningeona mimi mbaya, si ndio? Sasa niambie, ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Na ulienda kufanya nini?
Nilikuwa na Feti baba.
Feti? Feti hajui kama wewe unaumwa. Hajui hali yako. Kwa anataka wewe ufe, mimi nipate shida. Yeye afurahi, si ndio? Sasa kuanzia leo hii sihitaji kumwona Feti humu ndani. Na wewe hutatoka humu ndani. Na kesho naweka mlinzi getini, hutoki. Wewe ujinga, mtoto mwenyewe mmoja hapa anasumbua sumbua. Ingia ndani.
Mwanangu, kumekucha saizi. Na ndio maana nimekuamsha saizi ili kusudi tujadili swala la jana kuhusu mwili wa shangazi yako humu ndani. Mimi na wewe tu ndo tunaolijua kwa sababu ndio wenye akili timamu. Hao wenzako wote bado, na ndio maana sijawaita. Kwa hiyo hapa unanipa ushauri gani? Maana yake hata sielewi. Tunafanyaje mwanangu?
Mama, hivi ni si baba akijua kama dada kafariki jana, si tuko kwenye shughuli afu tumenyamaza kimya, kijamwambia kitu.
Na una akili timamu? Una akili timamu wewe? Unataka kunitoa akili sasa? Mimi nilikuzaa tena sina akili, si ndio?
Hapana mama.
Unaniambia nini wewe?
Yaani hata majirani wenyewe wakija kujua mama wangu, tutaishije sisi hapa?
Tunaishije vipi? Kwa sababu ule mwili wa shangazi yako upo ndani. Mtu kafa tangu jana. Je, ningetangaza ile jana nani msiba? Kungekuwa na shughuli tena hapa? Mimi nimetengeneza birthday yangu nilipo vitu vyangu. Nimetoa hela kuanzia Januari mpaka Disemba. Natunza tu mimi kila kona. Msee twende. Vingunguti twende. Kiwalani twende. Kwa hiyo mimi sina akili timamu, sitaki hela mimi. Afu yeye kufa jana kama vile akili zake haziko sawa. Kwa nini asife siku zote eti akafe jana? Afu nitangaze msiba hivi hivi nimtecheo. Sasa kwa taarifa yako sikia nikwambie. Mimi nataka nikutume uende kwa babako mkubwa. Hapa toka mguu mosi mguu pili nenda kwa babako mkubwa mwambie namuita. Kamwambie kila kitu afu mwambie namuita. Alafu mimi baki nimwambie Chandimu naye ajue hili swala.
Mama stop kwanza.
Kaka usimwambie sasa hivi. Subiri nitoke kwa baba mkubwa ndio utakuja kumwambia. Usimwambie sasa hivi.
Sasa hayo si ndio maneno. Mimi nilikuwa nataka ushauri kama huo. Kumbe ushauri unao, alafu tena umekaa kaa tu hapa ueleweki. Ile mideni ya watu fikiri ningelipa na nini mimi? Sasa wewe nenda kwa babako mkubwa. Basi mimi simwambii Chandimu, ukirudi ndio tutafanya mambo yote.
Hapo sawa mama, mimi ngoja nifanye haraka basi niende jamani.
La, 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 la.
Doris mwanangu,
Kila nikiwazacho
unajua sikutegemea kama utafanya kitu cha kijinga namna hii.
kila nikipendacho kinapotea,
Kwa nini lakini umefanya namna hii? Ona sasa, babako ameshindwa kunywa chai, ameondoka.
upendo bado sio theluthi, sio robo.
Wewe unafikiri tutafanyaje? Au tutaishiishi vipi? Eh? Kwa nini lakini Doris? Eh? Usiku kucha sijalala nagombana na babako. Yote ni kwa sababu yako. Kwa nini lakini? Why Doris?
Ah, Chandimu nini? Huo mguu unaniuma sana.
Mama, mguu unaniuma sana.
Jamani, Mungu wangu nafanya nini tena mimi? Chandimu, Mungu wangu. Nini? Sikia mwanangu, nisikilize Chandimu, nisikilize. Wewe mtoto wa kiume. Jikaze mwanangu, umesikia? Sikia, sikia, sikia. Jikaze. Naenda sikia. Naenda kumwambia dada yako, naenda kuongea na dada zako pale. Tujue tunafanya nini. Umesikia mwanangu?
Nakupenda ndo maana nakung'ang'ania, hivyo basi usiniumize, nasema ukweli sio kama nakutania, naomba usinigizie.
Wewe baba wawili. Baba wawili. Baba wawili, amka kule mtoto amezidiwa. Amka unisaidie, Chandimu amezidiwa, tukamtia hata kwenye bajaji mume wangu.
Ujue changanya, ujue mimi saizi nimechoka ujue. Sasa mimi masuala ya Chandimu yananihusu nini? Huyo Chandimu achana naye. Chandimu kila kitu ndani yake kifanyiki Chandimu, kila kitu Chandimu. Chandimu yeye nani jamani? Mida mingine mtu kwanza saizi ndo kwanza asubuhi ya kuja kuja.
Wewe endelea kupiga makelele, endelea kulalama. Mimi hizi zitaenda kunisaidia huko mbele.
Niletee mto na shuka basi kwanza nijifunike hapa. Maana mbu nao nang'ata kweli. Sasa usiniletee huo wako huo mto na shuka afu ka huyo kamwona huyo Chandimu mali kuliko mimi. Tamba.
Mama, naomba unisamehe sana. Lakini mama, jaribu kuvaa viatu vyangu hata kidogo. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Unajua ni jinsi gani mimi naumia. Unajua ni jinsi gani kitu gani napitia mamangu. Mimi naumia mama. Mama, mimi naumia, siwezi.
Sawa mwanangu, mimi nakuelewa, lakini kila jambo lina majira yake, kila jambo lina muda wake. Muda ukifika, kila kitu kitakaa sawa mwanangu.
Mama, siwezi. Mama, siwezi kukaa mbali na Chandimu. Siwezi mama, siwezi.
Nikiwazacho naona kabisa kinatokea, kila nikipendacho naona kabisa kinapotea. Asilimia za uhai zinaenda kidogo kidogo, upendo bado naudai, sio theluthi, sio nusu, sio robo.